Maliki! Naona umeukalia mzizi hapo.
Unajua kuna wakati natamani usinisogelee kabisa karibu yangu na elimu yako ya upotoshaji. Sijui umenielewa NABII MPUMBAVU.
Maliki, mimi nimesoma sana elimu dunia na historia nzima ya ulimwengu, na nimesoma vitabu vyote vya dini zote mbili. Mimi ni mwanasayansi, ndio maana nakinzana nao sana wanazuoni na wanasioloji, na ndio maana hatupigi chungu kimoja.
Kwa sasa nafikiria kupambana na ibilisi aliyeharibu taswira nzima familia yangu. Biidhnillah. Biidhnillah nitapambana naye tu.
Hivi unajua Ibilisi aliumbwa na nani? Sasa kama Mungu alimuumba akamuita Lucifer, kerubi afunikae, malaika mkuu, na akang'aa kweli kweli na sauti nzuri, lakini bado akatamani kumpindua Mungu. Lakini malaika wa Mungu walipambana naye sana mpaka wakamtupa duniani. Soma vitabu Bwana Malik. Kama Mungu mwenyewe aliyemuumba akanyoosha mikono juu akamtupa nje, wewe utaweza? Wacha kujidanganya Bwana Maliki.
Lakini vita na kwetu sisi ya kupambana na shetani.
Labda nikuulize kitu Ustaz Malik. Kuna vita kati ya Mungu na shetani au binadamu na shetani?
Swali lako mbona limenichanganya kidogo.
Lazima likuchanganye. Hata hao waliokuzidi elimu ya dini pia linawachanganya. Vita ni kati ya Mungu na shetani. Sisi tuliingizwa mkenge tu na Adamu. Hivi unajua Adamu alikula tunda gani? Nitafute siku nyingine. Soma vitabu Bwana Malik.